Masikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu.
JP, JP, amka! Yaani wewe muda wote uko na simu tu.
Sosi. Si. Mama, shalirusha.
Shalirusha.
Mkono sasa hii. Itaisha. Mchafu. Nafikiri unamaliza maji jagi.
Nimechafuka utakuwa unalima.
Yes. Ya. Eka pilipili kidogo.
Nimeweka. Nimeweka.
Mwomba Mungu kwanza au kula kwanza?
Tunamuomba kwanza. Unasali wewe mimi?
Asubuhi nilisali.
Koza mlango. Atufunge. Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba kibariki chakula kitie nguvu katika miili yetu katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Ni bani.
Wa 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 wa.
Huu nimepika wa Kisukuma.
Wa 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 wa.
Kama kawaida yako. Yaani wewe.
Umasikini wangu,
Nimepika wa Kisukuma.
shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani?
Mama. Niko vizuri.
Hata nyumba yangu, kipenzi changu,
Pilipili. Pilipili.
Yeke.
sio wa kwangu, hatupatani.
Yaani
Maumivu ya moyo sipo
ni Bani ni mtu wa ajabu sana ese.
makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote ni
Kwa nini?
Umeweka pilipili nyingi. Kwa sababu wewe huwezi amini. Nimefika tu sijaongea naye hata dakika nyingi. Eti nije nione unapokaa. Tajiri gani ambaye anaweza kumchukua mfanyakazi tu, mtu wa kawaida tu, akaja hadi unapoishi? Kwa hiyo lazima apewe kiti chake.
Hivi wewe na huyo bosi huyo Bani huyo, urafiki wenu umeanza lini? Wa siku nyingi au?
Bani. Yaani Bani. Bani kiukweli nilikuwa namuona muona tu. Yaani mke wangu, ukiwa na shida Utawafahamu watu. Na wengine wanakwambia poteza nauli ujue vichochoro. Yaani Bani nimemjua tu, nimejiongeza tu mpaka nikamfahamu kiukweli. Sio kwamba ni rafiki yangu. Hamna kitu pale. Ni ujanja wa mjini tu. Maneno mengi. Eh? Yeye mwenyewe sio kwamba ananifahamu. Yaani anijui hata. Mimi tu kumuona akiwa anapita kwenye gari yule pale namuona basi. Ndio nikajiongeza pale, mimi wafanyakazi wenzako nawajua. Hamna kitu.
Unajua mume wangu, ule Bani sio mtu mzuri. Ule Bani sio mtu mzuri.
Kwa nini?
Unajua siku ile ulivyokuja naye hapa, wewe ukatoka nje kwenda kupokea simu. Ulivyotoka nje au ulivyomwacha alikuwa ananishikashika. Mara ananiambia, "Oh, nimekubali vipi hapa kwa kwenye nyumba mbaya. Natakiwa nikae sehemu nzuri, niende supermarket sijui, nisiwe naenda huko gengeni." Mara oh, mtoto mzuri, una rangi ya mtume, natakiwa kuendesha gari. Mimi kweli alinikwaza, yaani kweli mimi sijampenda kabisa.
Rebeka mke wangu. Hivyo unaongea haya yanatoka kwenye akili yako na huko tuchangamsha chakula, hebu kula bana, acha mambo yako. Rebeka bana. Unajua Rebeka, unakuwa na utani mwingi. Wakati mwingine unatengeneza ma script tu. Kula bana.
Unajua JP, mimi sina utani nakwambia kweli. Simtaki kumuona tena hapa.
Rebeka, uko serious?
Mimi ndo nachokwambia. Ule mtu hana heshima kabisa, yani mimi sitaki kumuona. Tafuta kazi, fanya kazi, upate pesa.
Unataka kuniambia wakati nimetoka kuongea na simu alikuwa anakushika?
Mimi sijafurahi kweli.
Kuja nikwambie Rebeka. Unajua tabia yako mimi naifahamu. Ukiwa hutaki kitu pia nafahamu. Na ukiwa umejipanga kuto kukitaka kitu, najua jinsi unavyotengenezea mazingira. Hapa tayari nina uhakika 100% umetengeneza mazingira kwa sababu umeona tayari Bani ni mtu ambaye atanisaidia mimi kutoka kwenye mazingira yangu magumu. Kujikwamua kutoka kwenye haya maisha. Sasa unaanza kutafuta mazingira kuyatengenezea ili nikae mbali pia na nani? Na Bani. Wewe ona ni mtu ambaye tayari alishanitengenezea mazingira kwamba anataka kunipa kazi. Wewe angalia mwenyewe tunakula pa chakula, yeye mwenyewe amefanya amesupply vitu kama angekuwa hana mpango na sisi, angefanya kitu kama hiko, angetoa pesa. Jiulize kitu kingine. Kama Bani angekuwa anakutaka wewe, akushike wewe, si ndio? Ingekuwaje tena aseme nakusaidia, ananisaidia mimi? Atanisaidiaje mimi afu atupe hela kwa pamoja? Hapo tayari nimeshapata kitu kujua kwamba Rebeka mke wangu napenda mimi niendelee kuteseka kwenye haya maisha.
Tatizo lako JP, hupendi kufanya kazi. Na sitaki urafiki uendelee tena na huyo Bani. Sawa? Yule Bani sio mtu mzuri. Ninachokwambia mimi niamini.
Yaani aache wanawake kule kwenye magari yake kule, sawa? Barabarani anapita kule kuna watu, kuna wanawake wengi tu wazuri wazuri warembo. Aje kufuata wewe kwa kivipi?
Kwa
Anaanzaje? Tunaishi hapa tunateseka hapa na maisha yetu hapa eh? Yaani atoke kwenye IC kule aje kufuata wewe hapa tu from nowhere eti ananishika, sijui anafanya nini. Kweli kabisa. Wewe nishakujua Rebeka, mimi sihitaji hichi kitu. Mimi kuteseka na Wahindi tena sihitaji. Elewa? Sitaki kuteseka na Wahindi mimi Rebeka. Ah, we kula bana. Yaani ukishaona tu mambo mafanikio yanaanza kuja kuja, mafanikio yanaanza kuta tayari umeanza maneno. Wewe kula chakula bana. Sitaki.
yaani mimi ninachokwambia, Sihitaji huo urafiki tena na Bani. Simtaki aje tena hapa.
Bana wewe kula chakula. Ndio nasikia usingizi hapo. Kulala kesho asubuhi.
Mimi ninachotaka JP, tafuta kazi, fanya kazi.
Mama.
Simtaki tena huyo akusaidie.
Ah. Wewe unafikiri wanaosaidiwa ni watu au ni nani? Ni malaika au ni nani? Si watu hawa. Sasa nikateseke na Wahindi tu kila siku niteseke na Wahindi tu.
Sawa, sitaki kuongea sana ukaniona mimi mbaya, lakini mimi ninachokushauri ni bora uende huko kwa Wahindi ukateseke kuliko kuendelea kusaidiwa na huyu Bani. Nimeshamaliza, sitaongea tena.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Aigo Music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe.
Mme wangu.
Halo. Ndio kumekucha bana. Nakupata. Tumelala. Leo ndio nipo free. Ah, hapo tu mimi nakuja kwa mguu. Inawezekana ndio. Sawa. Si. Umesikia mke wangu? Bani hapa amenipigia hapa. Mimi naenda kufuatilia kazi.
Sawa.
Sawa.
Wa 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 wa. Wa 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 wa.
Aya, ngoja basi mimi niwahi mara moja.
Ah. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, siku zirudi nyuma.
JP. JP. Wow. Subiri hapo kwa wallahi. Cha kwanza kuja hapa.
Vipi Masai?
Sina bana, ngoja anakuja mpaka hapo. Chekiraje. Hey, vipi bana?
Ah, fresh vipi?
Salama. Naona bana kidogo kidogo inaonekana sikuelewi kama iko sawa.
Ah, siko poa kweli.
Sikuelewi ile naona anapita tu alafu kama kidogo ana ile nini ile stress ile anasema ile msungu.
Yaani Masai bwana.
Hamna bana, unajua mimi nilikuwa hapa gengeni. Nikasema ngoja kwanza akaongeza ile marotarota ile hapa, maana ile kitu kidogo amepungua pungua, akasema ngoja ingenge sokoni pale, kachukue masaka saga. Bana.
Unajua ni nini? Kwa nimetoka hapo nyumbani, kuna bosi wangu mmoja hivi nilikuwa nimeenda kumfuatilia. Aliniita kwa ajili ya kazi. Sasa ndio
Kwa hiyo ina maana sasa hivi anafanya kazi.
actually sio kwamba nafanya kazi. Aliniita kwa ajili ya kunipa kazi kidogo. Sasa nimeenda hadi kwake pale. Nimegonga kweli geti, lakini hamna mtu aliyetoka. Nikaona ngoja niteremke nyumbani kwa sababu nimekaa muda mrefu. Unajua kama masaa mawili ujue pale.
Ah. Ni bosi ipi hiyo tena SJP?
Unamfahamu Bani?
Ah, kumbe ni ile bana ile fupi. Ile fupi kama ile ndizi kisukari.
Huyo huyo.
Ah, ameiona ile amepita hapa. Ile bana alikuwa amekaa hapa mida fulani ile duo. Akawa ameona kwamba amepita hapa, lakini alikuwa ako na mgeni amemsindikiza, lakini anajua Hawezi kule, lazima atarudi hivi. Kwa hiyo sasa wewe anaweza akatoka hapa akaenda kumsubiri pale nyumbani anakuja. Siwase mawazo kabisa bosi yangu. Anaweza akaenda pale nyumbani akaenda kumsubiri anaweza akarudi ati sasa hivi. Hawezi chelewa ile.
Ah, okay. Ah. Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Masai, hivi unaweza kuona kitu cha chakula kidogo hapa?
Nimeshaanza sasa sana wewe. Anakuambia ati JB nenda kafanye kazi. Hataki. Takafanye kazi, hataki. Sasa anaanza kuja kuuliza mambo ya kula huko. Sasa mimi kama mimi Masai anapambana na kaa gengeni, mimi Masai. Makaa gengeni mara nyingine anakuwa kule security, anang'ata na mbu kwenye mageti ya watu, anatafuta hela, huyo amekaa amelala ndani.
Sasa Masai, mimi nimekuulizia swala la chakula tu, unanipa maelezo mengi kiasi hicho.
Sasa najua nini JB? Wewe kaa na njaa zako, mimi hamna kitu anakupa anakula, wala hamna kitu anakupa anakunywa. Kwa sababu mimi haiwezekani mimi anakaa gengeni anatafuta hela, tafuta mbesai, alafu anakuja kuniuliza mambo ya ajabu. Kwa kama mimi ali kwa mtu mimi nafo niona mimi. Ngorai, mimi ali kwa mtu. Toningo. Mimi anafanya kazi, anatafuta, anapata, anakula. Lakini yenyewe amelala ndani, amelala ndani. Sasa ndo mambo gani hao? Fanya kazi rafiki yangu.
Masai bwana. Haya bwana. Baadaye.
Sasa JP. Bwana kama ile jana amekula nyama nini? Giringo.
Sasa Masai, masuala ya nyama umeyafahamuje?
Hey, JP. Sasa mimi Masai kabisa anakaa barabarani ashindwa kujua kwa sababu jana mke wako alikuja. Tena alikuja na hela ati nimeogopa. Nimesema ile misimu yangu ya Kimasai amepokea maombi ni kwamba yeye nasa akapata hela. Amekuja amenunua ile vitu ambavyo anasa akapika nyama. Akauliza, je, vipi aisee shemeji? Anasa akapiga nyama leo, anapika nyama. Akasema eh. Akajua bwana, alafu ni mchana ati. Najua bwana watu wanakulaga nyama ile usiku, lakini yenyewe amekula nyama mchana. Unajua ameitisha sana.
Kwa mke wangu ndo amekuelezea masuala ya nyama.
Kwa sababu amekuja paka na hela ati ameogopa, akajua kabisa mizimu ya Kimasai amepokea maombi. Hamna, JP unajua nini JP? Fanya kazi rafiki yangu. Aroningo, fanya kazi. Oh. Hafu moto ni mvivu sana. Shenzi. Sasa JP, feta kwa maliza ile nyama kweli? Hawezi maliza nyama ile. Jinsi maisha anafo mchapa. Ile nyama anakula mchana finyango mbili, kula tena nyingine usiku. Sasa hivi atakuwa ipo nyama. Sasa hivi inabidi sasa iende kwa sababu yenyewe ameenda hivi. Mimi anaenda hivi. Tunagawana njia. Kuja kupiga doria kwanza.
Natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru.
Karibu.
Natamani siku zirudi nyuma, yote.
Masai.
Hey, Shem. Vipi bana?
Safi, karibu.
Unajua bana ametoka kwenye ile misunguko yangu kule. Akachukua mzigo akaweka gengeni akasema siku isipita bila kumsalimia shemu yangu. Na anajua tena mimi Masai ile muhenga anasema mkono mtupu hailambwi, na mimi sitaki, nataka mkono wangu ilambwe, si ndio? Amepita akakuletea zawadi.
Zawadi gani hiyo Masai?
Fungua angalia mwenyewe.
Yaani Masai vitunguu vitatu ndio vinafanya uje mpaka huku.
Hiyo ni zawadi amekuletea shemeji yangu. Anajua bana wewe. Nikasema mimi siwezi kuja bila kitu hapa, kakuletea kitu. Kwani kupewa ni mbaya?
Sio mbaya, asante.
Sasa.
Bye.
Sasa shemu. Shemu bana anajua jana amekuja pale gengeni, amechukua viungo viungo kuja kupika mchuzi. Akasema anapika ngiringo. Sasa kawaja hata kuja kumshtoa jirani yako kidogo bwana Masai ye. Leo amepiga nyama njoo. Hamuna metionyo. Kanyo.
Jamani Masai, hiyo mboga yatoka jana usiku tumekula imeisha.
Hamuna tabalaki bana. Najua nyama haiwezi isha hapa ndani. Kwa sababu gani najua? Mume yako ile mfifu sana. Anaweza akachukua finyango moja nyama, ile nyama robo anaweza akala mwezi mzima. Anachukua finyango moja moja finyango moja moja, acha kuvicha bana. Bana kwa mcheo sasa shemeji. Kidogo bana, acha.
Hamna kweli Masai.
Hamna, ni ngumu kumaliza.
Masai bwana.
Najua kidogo kidogo tu anaonja hapa anaondoka.
Karibu basi ingia.
Iko?
Nilikuwa nimempikia JP chakula, lakini ingia nitakupa wewe kwanza.
Je.
Alafu yeye nitampikia chakula cha moto moto.
Mambo si ndo haya bwana shemeji. Mbona nyama iko?
Karibu Masai.
Kwanza mimi akae hapa chini maana
Usikae chini. Wewe usikae chini bwana Masai.
mimi Masai yashazoeana kaa zangu hapa chini.
Usikae, kaa hapo kitandani.
Kitandani tena.
Wewe kaa kitandani Masai, usiogope.
Leta sasa hiyo nyama bwana kwanza.
Yaani Masai.
Ana mali ile nyama bwana. Alikuwa anahisi hadi kwenye ndoto ananukia nukia.
Ngoja nikupe.
Pia ndo anaweka. Bana, mbona kama haifiki? Je, vipi bwana? Si unaona sasa mambo si ndo haya bwana. Engare.
Subiri sasa nikuletee maji.
Hamna engare bana. Sasa.
Masai una vituko?
Anajua bwana shemeji anajua kupika. Sawa. Anajua kupika. Anaonekana kabisa hii mboga ndio maana alikuwa anasikia kwenye ndoto. Shem. Amelo.
Kwa hiyo Masai, toka jana ulikuwa unawaza nyama tu.
Oi. Mimi kwanza ameshindwa kulala kwa sababu alikuwa anawaza ati. Unajua bwana ile nyama hailimwi ati. Nyama hailimwi. Kuna nyama hii ya ng'ombe na nyama ingine.
Nyama gani tena hiyo Masai?
Je.
Yaani siku hizi kwa mafumbo yako. Yaani Masai.
Unajua kupika?
Sana.
Sasa ndo anafikiria kuna hii nyama tamu ya mchana na nyama usiku ni tamu kwa sababu una nyama hizo. Nyama moja analimwa, ingine hailimwi. Ni tamu bana. Anajua kupika. Tamu. Nje bana ameenda ile kipindi alikuwa kule security kule da. Bosi yangu alikuwa ananunua nyama anaweka kwa mfuko na nyama nyingine anaweka kwa gari. Anaendesha hiyo nyama nyingine anashikwa na mkono, nyingine anatembea. Ndio maana ile JP haina kazi lakini ananenepa.
Na anapenda kula huyo lakini mvivu.
Ile mtu kila mtu mpaka ile mtoto mdogo anajua ile JP ni mfifu. Mbaya ile torono.
Lakini sasa hivi amepata kazi, ataanza kuwa na bidii, hata kuwa mvivu.
Unajua ile bwana kuna muda nilikutana naye. Ananiambia kwamba anatafuta ile mtu fupi ile. Ile bosi fupi ile ana nyumba pale. Ile fupi fupi kama ile ndizi. Eti oh bana ile mtu bana ananipa kazi anaitafuta. Sasa ikawa ina ile mawazo nikasema acha kwanza ipite. JP. Mbona amerudi mapema hivyo? JP.
Karibu mume wangu.
Karibu tule. Najua bwana mke yako amepika mboga tamu kiasi kwamba bwana alikuwa amelala kwamba ananukia nukia kwa kichwa. Wow.
Sasa Masai.
Tamu.
Nyama tamu.
Ndo anauliza. Ndio maana wewe ananenepa ati anazidi kunawiri. Anakula nyama usiku na mchana. Haogopi.
Sasa Masai, wewe uliongea nini pale kibandani kwako?
Ile muda amekutana pale. Si alikwambia kwamba mimi anaenda sokoni.
Sio Masai ulisema kwamba wewe huwezi kula kwa mtu, wewe unafanya kazi. Sasa hapa ni kwa nani? Kwa nyani, kwa mnyama au kwa nani?
She. Najua bwana alisema tunajua bwana hii ulimi ni nyama. Ni ile sketi. Najua bwana alikuwa amekaa lakini shetani akawa ananisukuma. Masai nenda, Masai shomo, Masai shomo. Akasema yaani mimi nikae. Nenda kwa shemeji yangu. Nilijua wewe si maliza nyama wewe. Naweza kala finyango moja mpaka mwezi mzima anaisha hadi wewe.
Haya bwana. Mama. Takushinda.
Nzuri, pole.
Naona uko na Masai.
Masai amekuja hapa ghafla mume wangu. Akaomba chakula, lakini nitakupikia na cha kwako sasa hivi ili ule cha moto. Si sawa?
Kwa hiyo ina maana chakula unachokimalizia hapa kilikuwa cha kwangu.
Nilikuwa nimekupikia wewe.
Ndio maana JP wewe. Kila jamii yote anajua, kila mtu anajua wewe ni mvivu, hataki kazi.
Sasa Masai umempa chakula changu Masai.
Shemeji, au bwana angare.
Mimi nikajua labda umebakiza chakula. Kwa hiyo chakula chote umempakulia Masai.
Maana nilikuwa ndo nimemaliza kukipika na yeye akawa amekuja.
Kwa mimi na njaa yangu hapa. Huyu huyu Masai pale nimepita kwake nimeomba hata yaani hata chai tu kanikatalia. Sasa hivi anakuja kula chakula changu.
Lakini nitakupikia tu sasa hivi mume wangu.
Ona anamalizia.
Acha ukifu rafiki.
Mpe maji aende bana.
Masai, je, nikuletee maji unayo baba?
Ni Amon mpe maji nani ende? Shemeji.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu.
JP, mimi ameshiba tena woshe. Atela woshe bana. Anaweza akaenda. Fanya kazi rafiki yangu. Shemeji.
Be Masai.
Na kwanza mimi aende. Kafungue kinywa lakini anajua kupika.
Haya Masai.
Natamani siku zirudi nyuma.
Ni nini sasa?
Nitakupikia mume wangu. Mimi amekuja nikashindwa kumnyima.
Hivi unajua njaa nilikuwa ninaisikia sasa hivi hapa. Mimi nilikuwa nataka nifike nikute chakula. Sasa chakula chote amekula Masai, umempa Masai.
Nisamehe bwana mume wangu. Sasa hivi ninakuivishia na kupa.
Njoo nikwambie kitu bwana. Mke wangu. Kikweli kwa swala la Masai mimi sijapendezwa nalo kabisa. Unajua mtu wa kwanza ambaye unatakiwa umthamini umwangalie ni mume wako. Sasa angalia. Hujui nimepatwa na maswaibu gani huko, hujui imekuwaje. Nakuja moja kwa moja nafikiri labda nitakuta chakula, ona sasa umempa Masai. Unakuta mtu ameshakula, nafika hapa na njaa zangu, nafikiri hata nifanye nini. Sasa kama Masai umempa chakula, Kafanya kazi gani? Au yeye ni nani hapa ndani?
Nisamehe mume wangu, nitakusongea tu sasa hivi.
Unajua shida sio kusonga. Shida ni ule muda wa kusubiria. Nasikia njaa.
Basi mume wangu haitajirudia tena hiyo.
Sawa sawa, swala zuri unajua ni nini? Asubuhi niliongea na wewe kwamba naenda kumuona Bani kwa sababu Bani alitupigia simu muda ule. Nikaenda nikaonana naye. Ila sema mazingira kuonana naye sasa. Du, yaani usione tu nimekuja hapa naanza kupeleka pale ugali sijui nini. Kwa nilikuwa nasikia njaa. Nimegonga geti pale masaa haya
Mawili.
mawili hakuna mtu anayefungua. Baadaye sasa nikaona nifanye nini? Nikaamua kuondoka. Wakati natembea kidogo nikapita kwenye genge la nani la Masai. Nikakutana Masai, Masai akaniita pale. Wewe sijui JP sijui nini, anieleza mambo yake ajabu ajabu. Na ndio maana hapa nikaja nikamind kweli. Unajua nilimuomba hata chakula pale.
Kanikatalia Masai, alininyima kweli. Nilikuwa nasikia kiu, nasikia jina, hakunipata maji.
Yaani hata
Unaona zaidi? Zaidi ananiambia tu kwamba wewe rudi kwa bani, kamsubiria, alipita sijui na mgeni hapa. Unaona eh? Hivyo tu. Masai sio mtu mzuri wakati mwingine, ila wakati mwingine mzuri kwa sababu alinisababisha nirudi na nikavumilia mpaka nikapata hiyo kazi. Lakini kazi yenyewe katika mzunguko huu kwamba pale kuna mfanyakazi anatakiwa kuondoka. Unaona? Kwa hiyo yule mfanyakazi akishaondoka, sasa mimi ndo napata ile nafasi yake.
Lakini mume wangu, hilo ni jambo zuri. Hapo sasa ndo nimefurahi.
Kweli eh?
Kama nakupatia kazi, hapo ndo nitafurahi kabisa.
Kingine sasa. Kanipa na hela.
Tena amekupa na hela na leo. Si nilikwambia hicho kitu uachane nako? Mimi nilikwambia nenda akupe kazi, ufanye kazi akulipe hela. Kila siku unapenda kupewa tu hela.
Mke wangu Rebeka, hebu angalia maisha ambayo tunayaishi. Unajua yule mtu amewaza, amefikiria kwamba kwa hichi kipindi mpaka haja anipatie ile kazi, tunaishije? Kwa ndio maana anatupiga piga hivi support kidogo. Kwa hiyo tusimfikirie vibaya.
Ah, mimi sijafurahi kabisa. Mimi sitaki bwana akupe pesa. Mimi nimeshakwambia hicho kitu sitaki kukiongea tena. Nataka akupe kazi, ufanye kazi akulipe hela. Sio anakupa hela bila kufanya kazi. Anakupa hela za nini?
Kwani kuna shida gani?
Mimi sitaki.
Wa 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 wa. Wa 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 wa.
I go music.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,